Maliza. Alafu wewe umefuata nini hapa? Yaani nguvu hauna bado unapata nguvu ya kunifuata mimi hapa.
Sio nguvu sina.
Ila pete iko wapi?
Pete alichukua yule pacha wako.
Sasa tunaona ile pete ndio ilikuwa inakupatia nguvu. Nguvu huna, pete hauna. Huo ni uzembe. Yaani huo ni uzembe. Alafu bado unakuja hapa, umekuja kufanya nini? Sasa hizi sitaki kuwa na wewe, yaani sitaki kuungana na wewe. Ni bora tu niende kwa ndugu yangu nikaungane naye.
Kwa swala la mapenzi na kwaje sasa? Mimi mwenyewe nilishakwambia mimi nakupenda wewe tu. Mimi nakupenda wewe, mtoto ambaye una sifa zote. Lakini wewe yule mdogo wako ndo aliyesababisha, alinyang'anya pete yangu.
Achana na mdogo wangu kusababisha, wewe ni mzembe. Yaani wewe ni mzembe. Yaani unajua kabisa ile pete ndio maisha yako, yaani ile pete ndio inakupatia nguvu. Wewe una yaani sijui ulikaaje mpaka kiasi kwamba mpaka kaichukua ile pete, kwa nini yani? Huo ni uzembe wako. Kwa hiyo mimi hainihusu aliochukua ni ndugu yangu ama ni nani. Mimi hainihusu.
Kwa hiyo sasa kuhusu swala letu la mapenzi,
La mapenzi, mimi nilikuwa nakupenda kwa sababu ulikuwa una nguvu na ukanibeba hapa tukaenda Marekani tukaenda wapi. Sasa hizi una nguvu, sikutaki mimi.
ile pete nitarudisha, na utaenda Marekani tu, utaenda kila nchi unayoitaka.
Lini? Sitaki lini. Yaani hapo ulivyokuja ungekuja nako ningekuelewa, utarudisha lini? Na uliniahidi ahadi nyingi. Uniambia unanipeleka India, sio unanipeleka wapi? Hatujaenda sehemu yote na pete ushachukuliwa, utanipeleka lini?
Mwezi huu lazima twende.
Mwezi tena. Ungeniambia hata kesho au sasa hivi hapa ningekuelewa.
Nafanya process za kurudisha ile pete.
Process gani?
Hapa kuna mganga wangu nimeshaongea naye huko, anaitwa Ndiaga Klamlasa, na wengine wakuu wa vitengo wameshaniambia kwamba hiyo pete tutaipata wiki hii. Kwa hiyo yule mdogo wako ajiandae, tunamtoa kafara zito.
Ah, wewe, yaani umtoe kafara ndugu yangu? Ah, wewe, nguvu zenyewe saizi huna. Cha kufanya mimi hapa naenda kuungana na ndugu yangu na tunakuja tunakumaliza wewe na ile kazi tunaenda kuimaliza.
Mnanimaliza kivipi?
Hujaelewa, tunakumaliza maana yake tunakuua wewe na ile kazi tunaenda kuimaliza. Saizi sitaki mchezo, sitaki mchezo kabisa. Nataka nifanye kazi, yaani niwe serious na kazi. Naenda wewe namaliza niendelee na watu wengine.
Kwa sasa kuhusu issue yetu ya mapenzi,
Mapenzi gani? Nimeshakwambia nilikuwa nakupenda kwa sababu una nguvu. Saizi nguvu huna, sikutaki tena. Upo.
kwa hiyo bado unanipenda au unipendi?
Sijawahi kukupenda na sikupendi.
Kwa hiyo ina maana mwanzo tulivyokuwa tunafanya yale yote ulikuwa ni uhusiano au yalikuwa ni
Hamna cha mapenzi, yani tu tulikuwa tunafurahisha, tulikuwa tunakula maisha. Sijawahi kukupenda. Mimi na waganga wapi na wapi? Shida yangu tu ilikuwa ni ile pete, yani huo unanitoa kwa sababu ile pete kuitumia siwezi. Nilikuwa nataka unanichukua hapa na nipeleka huko nje za nje niende nikatalii.
Sasa nimebadilisha mawazo.
Haya, mawazo gani?
Wewe pamoja na mdogo wako wote nawachukua, wote wawili. Na uhakika nguvu nitazirudisha kupitia kwa mganga wangu kila mlasa.
Unitishi, nguvu zenyewe huna. Sasa hiyo wiki moja ambayo unaisema utaipata hiyo pete, sisi tutakuwa tumeshakumaliza. Habari ndio hiyo.
Naamini show yangu mtaipata. Wote wawili nitawaoa na nitawaweka chumba kimoja.
Sawa.
Nitawageuza, mtakuwa kama nyanya.
Shoga yangu, hivi najua nimeabananga. Yule mkuu wako yule ambako tulienda juzi nikamwambia nisaidie jinsi ya kuitumia hii pete. Ndio mtu ambaye tulipewa kazi na mkuu wangu tukamalize.
Wewe yule mkuu wangu.
Ndio hivyo. Yaani yule ndio siku ambayo tulipewa kazi tukamalize na ndugu yangu ndo akataka kuzagamana naye. Umeelewa? Kwa yani hapa ndio maana siku nilivyokuwa hapa nikakuta naingangania sana hii pete kwa sababu anajua nguvu ya hii pete. Umeelewa? Ndio maana akawa anaingangania ngangania. Mara akataka tukomeshe eti na yeye atuzagamue. Umeelewa? Nilivyoondoka pale nikafikiria mbona huyu mtu kama namjua huyu. Umeelewa? Ndio huyu. Kwa hapo sijui unanisaidiaje.
We hata usijali, mi nipo pamoja na nyinyi. Tuungane, tuwe hao mtu tatu, tumkomeshe.
Sawa, issue na ndugu yangu atakubali. Pengine ndugu yangu amesha fall in love kwa mkuu wangu.
Hawezi wewe, hawezi kukataa wewe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si utaona?
Ndugu yangu mwenzio namjua. Kama alikubali kugombana na mimi kwa sababu ya mtu mwingine baki.
Haya.
Hivi unadhani ataweza kurudi tena kwangu?
Tutamshawishi, atakubali tu, hakuna kinachoshindikana, atakubali tu.
Ah, na wewe vipi kuhusu mkuu wako? Unajua tukimuua mkuu wako lazima na wewe kuna asilimia nguvu zitapotea. Itakuwaje?
Sijali.
Sawa, kama ni hivyo hiyo haina shida. Tutafanya hivyo. Mimi nitaenda nitakutana na ndugu yangu kama atakubali kweli tuwe jeshi la watu watatu tukamalize mkuu wako na mkuu wangu ili tuendelee na maisha yetu mengine. Sawa. Haina shida.
Twende. Tunaendelea kupanga mipango.
Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo na lazima tufanye hivyo. Shoga yangu, vipi lakini?
Safi.
Hizi kazi ni changamoto sana kwa kweli.
Hop.
Ndugu yangu na roho mbaya sana, ndio mnanipiga mwenzenu.
Sasa kuna mtu akwambia utokee hapa kama kopo au?
Si ndio hapo sasa. Tena mimi nitaka nilipigie kule ungeangukia kule.
Achana sisi bana wewe. Tena ungepiga iende juu lije litue chini.
Basi sawa. Basi sawa, tena afadhali nimewaona, naombeni kuongea na nyinyi.
Ehe.
Twende tukakae pale tuongee.
Tukae tena au kama mnanichanganya? Kwanza mimi muda wa kukaa na wewe kuongea sina huko.
Utanisikiliza ama nitaenda?
Haya sawa, haya. Haya.
Kwanza nadhani kikubwa kilichonileta wewe si mchawi.
Ngoja nikutambulishe kwanza, uache kuongea porojo zako. Huyu ni rafiki yangu. Amenisaidia kidogo.
Sawa, kilichonileta mimi hapa kwanza ndugu yangu, najua tumepishana sana, tumegombana sana. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nimeshajua makosa yangu. Kwa sasa hivi nahitaji tufanye kazi, nipo serious na kazi na nataka kuifanya kazi vizuri ipasavyo.
Wewe huyo?
Mimi ndio.
Haya, nitakuaminije?
Sijajua wewe unataka nifanyaje ili uniamini. Basi kama hivyo unataka kuniamini, tuende moja kwa moja kwa yule mganga wetu mkuu wetu na kwa yule mtu ambaye alisema tukammalize. Mimi nitamaliza yule mtu ambaye nilikuwa nataka nizagamwane naye.
Yaani tatizo lako wewe unaongea sana, halafu vitendo F. Sio kama unaelewa? Yaani unaongea halafu mwisho wa siku tunapoenda kuifanya kazi unaanza kuleta mizingo, mara mizagamo, mara nini na nini. Umeelewa? Sasa hivi pete ninayo na nimeshajua jinsi ya kuitumia.
Sikilizeni niwaambie.
Hey.
Yaani labda tu kama huyu alikuwa ajui. Yule mtu mganga uliokuwa unataka uzagamwane naye, yule mimi ni mkuu wangu.
Tena.
Ndio.
Yule mtu tuliyetaka kwenda kummaliza siku zile.
Ni mkuu wangu mimi hapa. Kwa hiyo mimi nimeamua kumsaliti, niungane na nyinyi.
Wewe umemjuaje huyo mkuu wa kina huyu tena?
Twende tukammalize.
Yaani huyo sijaelewa.
Sasa hebu ngoja nikupe full mkanda. Nyinyi mlivyokuwa huko mnazaga mwana, mimi nikaiba hii pete. Siwezi kuitumia hii pete. Umeelewa? Bila kukutana na mtu mwingine, umeelewa? Nikafikiri hapa nani atakayenisaidia, nikakutana na huyo hapa, umeelewa? Huyu ni rafiki yangu kitambo sana. Umeelewa? Kwa hivyo kukutana na huyo hapa akaniambia mimi kukusaidia nitakusaidia, ila nikupeleka nani kwa mkuu. Nilipofika pale kwa mkuu, mkuu akawa anaitaka hii pete. Umeelewa? Sasa nikakuta anaitaka hii pete, nikamnyima, akasema oh, nataka ni wote mbaki hapa tuzagamwane. Umeelewa? Nikasema huyu mtu simuelewi. Nilipoondoka nikamwambia yani wewe tutaonana. Nilipokuwa naondoka pale nafsi yangu nikasema huyu mtu kama namjua huyu. Umeelewa? Nilipofika nyumbani nikakaa nikatuliza akili nikakusanya matukio. Umeelewa? Nikagundua kama huyu ndio yule mtu ambaye ile siku ibidi tukammalize. Umeelewa? Umeelewa? Kwa ndio hicho kitu. Ndio maana nilikuwa nagoma kumpa hii pete, lakini nilipokuwa naenda nyumbani kuna mzee nikakutana naye akanielekeza jinsi ya kuitumia hii pete ili na mimi niwe na nini? Na nguvu.
Kwa hiyo hapa cha kufanya, tutafute njia jinsi gani ya kwenda kummaliza yule.
Sawa, kabla ya kutafuta hiyo njia ya kwenda kummaliza huyu mtu. Mimi hapa hii pete inabidi mimi ndio niwe mmiliki wa hii pete. Hapa kwanza inabidi tutafute damu ya mwanaume bikra. Upo.
Ndugu yangu.
Sasa wewe sikiliza, wewe mwache atoe masharti yake magumu, alafu akishapata hizo nguvu atusaliti. Atuone sisi wenzie hatuna hatufai. Ukishapata hayo manguvu.
Sikia, mimi siwezi kuwasaliti na nyie nguvu nitawageia. Ila nina hofu na hichi kichwa hiki, nina hofu na hichi kichwa kibovu hiki.
Nisikilize ndugu yangu. Mpaka nimekuja hapa kukufuata kuongea na wewe. Na maanisha niko serious, nahitaji kufanya kazi ipasavyo.
Okay, sawa.
Kama huyo mwanaume bikra unayemtaka, mimi ninaye.
Kama wewe unaye sawa, inahitajika mwanaume bikra na maji ya baharini. Umeelewa? Kwa hapo inabidi tufanye hiyo kazi sasa hivi ili usiku wa leo hawa watu tukawamalize. Tena naomba ujipange haswa, tena ujipange, tena ujipange vizuri.
Usijali.
Nadhani utaratibu wa mimi kwenda kuzifanya kazi zetu nishakuelekeza vizuri kabisa. Sitataka kurudia tena.
Sawa.
Yaani ukiona safari umeteleza, umezingua kidogo tu yani, umekosea kidogo. Aisee na kumaliza sitakuonea huruma. Wewe ni nani ni nani sijali.
Nisikize ndugu yangu, yaani mpaka hapa nakuwa umeniamini, ndio maana niko tayari kukuletea huyo mwanaume bikra. Umenielewa?
Wewe sema umenielewa? Alafu leta mizinguo.
Bwana mimi naona kama mnabishana. Ehe, kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa hivi jamani tuko jeshi la watu hawa.
Watatu.
Tuko jeshi la watu wangapi?
Watatu.
Atakaye msaliti mwenzie hapa, damu yake halali yetu.
Anakufa. Anakufa.
Jamani, sasa naomba nitoe utaratibu wa kuifanya hii kazi. Kwanza nimegairi kazi haitofanyika usiku. Kazi tunaifanya mchana huu huu, yani mchana kweupe. Tunamaliza hii kazi. Sio kama mnanielewa. Sasa nataka nitoe maelekezo ya jinsi ya kuifanya hii kazi. Kwanza sasa hivi muda huu tukitoka hapa tunaenda kwa huyo mwanamume wako bikra, tukitoka hapo tunaenda baharini. Umeelewa? Tunaenda kuikamilisha issue ya pete, tuanze kuitumia. Baada ya hapo sasa wewe utarudi kwa mkuu wetu. Umeelewa? Utajifanya umemkubali, nitakupa dawa ya kumwekea kwenye nini? Kwenye pua au mdomoni. Umeelewa?
Wewe tunamaliza, afu mimi na huyu tunaenda kwa huyu mwanaume kidume huyu ambaye tutaweka siku zake atuachia nguo zake pale. Umeelewa? Ndio tunaenda kwake tunamaliza. Na wewe nikupe utaratibu wangu. Sawa? Tukifika pale mimi nakaa kichwani, wewe unakaa miguuni. Upo? Tukifika pale, wewe ukikaa miguuni kule unapanda hapa katikati kiunoni. Unamkatikia mara tatu na unajamba mara hizo mara tatu. Umeelewa? Baada hapo tunaifanya kazi. Sitaki masiara. Chekeni. Kazi ndio hiyo. Lazima tuifanye kazi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Mimi hiyo kazi nitaifanya. Maana yake tukitoka hapa sasa hivi niende kwa wewe bwana wangu, ni bikra baniaga mzigo kila siku, kasema anaogopa hajawahi kula mzigo. Kwa hiyo kazi itafanyika. Kwa hiyo sijaelewa hapo. Mimi nitaenda kumchukua bwana wangu bikra, nitakuwa tumuue, si ndio hivyo?
Ni lazima nikupe dawa ya kumpoteza akili kwanza. Huwezi kumleta mtu kimbuzimbuzi tu hapo unamleta leta, hapana.
Sawa, maana yake tunawakusanya wote kwa mara moja, tunamaliza wote kwa mara moja, si ndio hivyo?
Hapana.
Kwa yule pale mganga unaenda unamwambia nimekukubali niwe na wewe hivyo hivyo, hata kama pete bado hujaipata, mimi nimekukubali.
Sawa. Haya, sasa issue ya huyu mtu bikra. Huyu mtu bikra na issue yake peke yake. Huyu inabidi hatuwezi tukasema tunamaliza wote kwa pamoja watu watatu wakati bado hatujapata nguvu. Huyu mtu bikra yupo kwa sababu ya kufanya pete iwe na nguvu.
Na nguvu.
Jamani, nadhani hapo tumeelewana. Kazi imeisha. Ni jamani. Hili ni kundi la watu wangapi? Mtu tatu.
Watatu.
Tawile.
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 Kazi ianze. Kazi nimeimaliza. Vizuri sana mdogo wangu.
Nadhani mpaka sasa utakuwa umeshaniamini, kazi yako nimeimaliza. Kijana bikra huyu hapa, na alikuwa ni mpenzi wangu, lakini nimeamua nimtoe ili tufanikishe kazi yetu.
Sawa, haina shida. Fanya kazi yako.
No, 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 no.
Kazi tumeimaliza.
Kazi tumeimaliza.
Tunaweza kuondoka sasa tukamaliza na sehemu.